Serikali yetu ya awamu ya sita haina masiala kwenye pesa za walipa kodi. Serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan inahitaji uwazi. Hizi pesa wananchi mnazichangia wenyewe. Mkinunua vocha mnakatwa tozo, wafanyabiashara mnalipa kodi, lakini pia wafugaji mnalipa kodi mbalimbali. Mimi mmenichagua kuwa msimamizi wa rasilimali zenu, na mimi kule bungeni wananiamini wote. Nikisema kitu huwa sijui kudanganya wala kumsingizia mtu. Nimetuma kuja kuikagua miradi ya Mbogwe. Leo ni siku ya tatu niko hapa Ngemo. Nilianza juzi baada ya kutoka Dodoma, sijalala usiku na mchana, napitia mafaili jinsi kazi zinavyofanyika pale halmashauri, na nimeona, nimejiridhisha kiukweli, wataalamu wetu sasa hivi wanafanya kazi. Mnafahamu tulikuwa na mkurugenzi mwingine mwanamama, na yeye alifanya kazi, lakini ukafika muda ameshatoka. Sasa hivi tuna mkurugenzi mwingine, lakini pia tuna watumishi mbalimbali, mainjinia pamoja na watu wengine. Halmashauri yetu kila walipokula tuko sharp, kuanzia madiwani mpaka mbunge wao. Yaani tunapoona mtu anatuhujumu tunatoa taarifa, wanamtoa huyo, wanaleta mtu mwingine. Hatuna ile kwamba samaki mmoja akioza wote wamefanyaje, wameoza. Hapana, akioza mmoja tunachomoa, tunatupa, tunapakia samaki mwingine. Safari inafanyaje? Inaendelea. Ngemo hoe! Rwazeze hoe! Kwa kuwa leo ni mara ya kwanza nazungumza nikiwa hapa Rwazeze, na ninaomba mnisikilize vizuri watu wa Rwazeze. Sasa nazungumza kwa mara ya kwanza nikiwa mbunge hapa Rwazeze. Nataka niseme yafuatayo. Kwanza kabisa niwapongeze wale ambao mmenipitisha njia ile ya Mwanza ya Madaso. Niwapongeze sana, nimeiona barabara hiyo ni mbovu sana. Pale nilipopiga kona tu kuanza kuja huku tayari barabara ikaanza kuwa na mabonde mabonde. Na mimi nimempigia injinia, naomba simu yangu Mwanza wa Madaso kuja hapa Ngemo. Nimemuelekeza injinia wa TARURA afanye juu chini kumshughulikia huyo mkandarasi, itengenezwe hiyo barabara ili wananchi wa hapa Rwazeze waweze kupita vizuri, ili wafurahie matunda ya serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba ntwangiragi makofi kikorwade tumwa milimo ya wiza. Mama Samia Suluhu Hassan anatupatia pesa, sisi ni wabunge wake. Yeye ni rais, yeye ni amri jeshi mkuu. Sisi tunamsaidia mahesabu yote, kwa sababu kila kodi inayolipwa na mwananchi inaenda kwenye kapu kuu. Na mimi hesabu niko vizuri kwenye upande wa mahesabu. Wilaya yetu tunachangia pato kubwa sana sana, tuna madini ya dhahabu, tunaingiza pato kubwa sana kwenye taifa. Na nilipoingia mwaka 2020 nikaiomba serikali kwamba Mbogwe kwa vile tuna madini mengi, mtutenganishe na Geita, tuwe na sisi na mkoa wa kimadini. Wakakubali, wakakubaliana na mimi. Leo tuna mkoa wa kimadini Mbogwe. Mwanzoni Mbogwe tulikuwa tunauza dhahabu zetu Geita. Mapato yetu yalikuwa yanaliwa na watu wa Geita. Service levy ilikuwa inaliwa Geita. Sie waweze kufaidi matunda yao. Wakanipa mkoa wa kimadini. Sasa hivi Mbogwe tunaingiza pato kubwa sana la taifa. Lakini sasa hivi Mbogwe hata mapato yetu, amezungumza mwenyekiti wenu, nimeleta milioni 25 ni za mapato ya ndani. Leo kuna ujenzi mwingi tunaufanya kutokana na dhahabu zetu zilizokuwa zinaliwa zamani Geita. Leo barabara zingine tunazichonga. Kwa mfano juzi tumechonga barabara kutoka makao makuu kuja pale Nambubi, ni pesa za walipa kodi wa dhahabu ambazo zilikuwa zinaliwa wapi? Geita. Sasa niseme ama niache? Sasa watu wa Geita watusamehe tu, najua inauma kwa sababu walikuwa wanakula wanakunywa na wake zao. Sasa na sisi tumejitambua, naomba tupigiane makofi watu.